Karibu tena kwenye kipindi cha Nyavuni, kipindi kinachokuletea mabao 10 bora ya wiki na save 5 kali za Ligi Kuu Tanzania, mabao 10 bora ya Bundesliga, huku tukimtambua mkali wetu wa wiki. Na je, lenzi ya kamera yetu imenasa nini? Tukianza na mabao 10 bora ya Ligi Kuu wiki hii ni kama ifuatavyo. Namba 10, Edward Songo, Kagera Sugar dhidi ya JKT Tanzania.
Weka chini mali sasa imefika Martin Kigi. Mimina cross ndani, nafasi kule! Oh, kamba. Ilihitaji dakika 22 tu JKT Tanzania waweze kupata bao la uongozi. Bao la kikatili kweli kweli. Bao la kiufundi mno. Mpira mzuri kwake Martin Kigi. Ameenda kucheza ndani ya boksi na ukajaa katika kamba.
Namba 9, Fabrice Ngoma, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons.
Edwin Barua weka chini chini kule katika nafasi ile. Ngoma Fabrice! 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 Fabrice Luamba Ngoma anatengeneza moja katika scoreboard ya Simba. Ni kama anamnyanyua Simba ndani ya nondo. Warembo wanasema bado, Warimbwenu wanasema kazi bado ipo. Tanzania Prisons wanaruhusu bao dakika 90 ya mchezo. Midfield teacher Fabrice Ngoma anapiga risasi kwa Amos Yona, wanateleza, wanaanguka tu pale, matikiti yanadondoka, yanadondokea, mpira ndani ya kamba. Ni moja kwa Simba.
Namba 8, Omar Marungu, Singida Fountain Gate dhidi ya Mtibwa Sugar.
Bado atafanyaje? Abdul Hilal anaitenga. Wanaweka chuma ya pili Mtibwa Sugar. Ni Omar Ali Marungu.
Nambari 7, Balama Mapinduzi, Mashujaa FC dhidi ya JKT Tanzania.
Anaingia mwenyewe, anaimimina kule, anaiweka ndani katika nafasi, bado inachezwa nafasi ile, bao la mapema zaidi. Dakika 6 tu anapiga kwata, dakika 6 zinatosha kabisa kwa Mashujaa FC kushangilia katika mwendo ule ule wa kiafande. Ni Ali Ramadhani, kazi nzuri ikadondoshwa ile kwa Mapinduzi Balama, mkwaju wake ule unakwenda moja kwa moja kwenye nyavu.
Namba 6, Kipre Junior, Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Washambuliaji wa pembeni ni miongoni mwa wachezaji bora sana katika nafasi hiyo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kipre Junior, haya Kipre huyo hapo tena, Kipre Junior! Nilikuwa namzungumzia Kipre Junior, amenisikia na ameweka ndani ya kamba. Alikuwa kama ananisikia hivyo Kipre Junior, nimeweka nukta na akatimiza ama akaendeleza kile ambacho nilikuwa nakizungumza hapa. Kipre Tiaguri hakuwa na mashaka aina yoyote, alimwangalia tu amekaa wapi mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed ameokota mpira ndani ya lango.
Namba 5, Adam Adam, Mashujaa FC dhidi ya Namungo FC.
Bado imo ndani mpira ambao control Balama Mapinduzi. Adam, Adam, Adam anakataa lakini imekwenda kwenye kamba. Adam, Adam. Mashujaa, Adam, Adam. Jonathan alifanya kila kitu kwa uwezo wake, lakini haikutosha kuweza kusave ule mpira.
Namba 4, Ayub Lianga, Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji.
Cross, oh, ndani ya kamba, bao moja matata mno. Ayub Ruben Lianga, Ayub Ruben Lianga anauweka mpira ule kwenye kamba zile, cross maridadi kutoka kwa Idi Selemani Ali. Nado na wanakwenda kupongezana, mtoa assist na mfungaji bao. Alichofanya yeye ni kuweka cross dongo nzuri sana ya juu ile ikaenda kwenye kamba, kwenye kichwa kile cha Ayub Ruben Lianga. Pasi ya urafiki mno, lakini pia cross ya upendo mno na bao matata mno wakifunga Azam FC. Ayub Ruben Lianga.
Namba 3, Samson Mbangula, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons.
Anapoteza mpira ule Joshua Nyantini, sasa anaondoka na mali. Samson Mbangula, ni counter attack hiyo sasa. Mbangula ameutanguliza, anaweka ndani kule. Ni Samson Baraka Mbangula Koplo anagonga kirungu cha ukoko kwa Simba, anawacharaza Simba kirungu, wanakwenda kuweka mstari bila shaka, wanataka kuwakera kuku kushingo, masela kuku kishingo, mnyama anachinjwa hapa. Lile jambia la Samson Mbangula linawachinja Simba Sports Club. Ni Tanzania Prisons, they taking a lead here. Mji Kasoro Bahar unamfanya Che Fondoh Malone ukuta wa Yeriko awaze imekuwaje umebomoka ukuta ule, labda kwa sababu sijakuwepo wakati wa Shomari Kapombe, macho yamemtoka. Ni counter attack mwana ukome, ni counter attack, acha kunizoea. Ni counter attack, aishi kula chuma hiyo. Ni counter attack, aishi kula kirungu hicho. What a goal! Mbangula alitanguliza akakimbiza kama Usain Bolt, ni kama yupo kwenye riadha ya dunia ile, ni kama yupo kwenye Olympic. Watu wakaona vumbi, watu wakaona upepo, watu wakaona kama hivi jinamizi linakuja. Akaweka kirungu kwenye ukoko. Ahmed Ali kimya, anasikitika, anaona Simba amechinjwa. Prisons, mwanamama anakata mayenu, mwanamama anasakata rumba. Ni Koplo Baraka Mbangula.
Namba 2, Feisal Salum, Azam FC dhidi ya Dodoma Jiji FC.
Oho, boko lingine hilo, Kipre Junior kaiweka tena Fei, Fei, Fei na lango, Fei, bao la tatu. Feisal Salum Abdallah. Kipre Junior aliokota embe kwenye mbuyu, akasema hapana mwanangu Fei, njoo njoo tumegeane, akampa pande lile akamaliza kwa Kipre Junior. Kipre akatoa pasi kwa Fei, Fei akaenda kupasia nyavu. Miongoni mwa nafasi ambazo ukizipata basi unazitumia tu. Alipotea naye vile vile Joram Nassan Mgeveke.
Na namba 1 ni Samson Mbangula, Simba Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons.
Mbangula sasa, Mbangula, Mbangula! Afana lak mnyama amekula virungu viwili. Simba anaendelea kuwa nyuma ya nondo, Simba anaendelea kuwa korokoroni, anapigishwa gwaride mnyama Simba, nyuma geuka mbele, tembea wap wap. Prisons wanachinja goli la pili, ni yule yule the master himself, pasi milioni mzaramo wa Simba Juma Chali Hoi bin Taban lastborn wa Simba anasema balaa gani hili? Anatoa kucha sasa. Fabrice Ngoma anaona ndo shughuli aifanye. 2-0 Simba, Simba, Simba mara tatu na waita wako chali. Mbangula amekontrol mpira, Inonga amekwenda kuanguka, kizunguzungu kigumizi keke keke. Aliyepigwa tobo ni Aishi Manula, aliyepigwa tobo ni Aishi Manula. Tanzania 1 best goalkeeper, bonge la tobo, ball on the net, Koplo Mbangula. Wanaambia sisi ni maafande hapa ipo, mtaeleza mtasema. Na aliyepinduliwa ni Kennedy Wilson Juma, kizunguzungu kama chapati.
Na saves tano kali juma hili ni kama zifuatazo. Namba 5, Wilbord Maseke, KMC dhidi ya Coastal Union.
Ibrahim Elias cheza kule, Komen Abubakar Komen, lakini wanaondoa tena kujiweka salama. Benjamin Tanimu yule Meni Abubakar fanya kazi ya maana kunusuru mauzauza. Wekwa ndani na Ernest Malonga. Tengwa tena, anayetafutwa ni Joseph Petro Maundi, naye anaivusha. Haya, Jukabuya huyo hapo anaangalia wapi, anamwekea tena Maundi Petro. Giza ndani kule, mpira huo unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Joseph Petro Maundi alikuwa akifanya safari nyingi sana upande huu wa kushoto wa EF ambao ni kulia kwa KMC. Angalia kazi ambayo aliifanya hiyo. Ibrahim Elias Ahmed alifungua akaachia mkwaju mmoja, lakini Komeni Abubakar Komeni alikuwa madhubuti zaidi.
Namba 4, Muhammad Mohamed, Dodoma Jiji FC dhidi ya Tabora United.
Achua mkwaju kwa cheza, mlinda mlango anapangusa kwa mkono mmoja ile anaokoa mauzauza. Bado Lukandamila nasetiwa tena uzuri huku ndani, lakini tayari mtu ameshajenga kibanda. What a save kutoka kwake Mohamed Hussein Mohamed. Iliwekwa ile nzuri kweli kweli na Daniel William Lukandamila. Mlinda mlango akasema hapana.
Namba 3, Ley Matampi, Azam FC dhidi ya Coastal Union.
Kaiweka katika njia sasa ile Faisal Fei anatandika ile, anacheza Ley Matampi toka nje, mpira ule kona. Alireceive ule mpira vizuri, akajiamini, akachekecha ule mpira, lakini shuti yake imeenda kuchezwa na mlinda mlango Ley Matampi.
Namba 2, Ishaq Hashim, Dodoma Jiji FC dhidi ya Tabora United.
Haya, Paul Peter, Paul Peter cheza mlinda mlango Ibrahim Isaka Ibrahim. Paul Peter Kasunda alitaka kuwa shujaa, lakini mlinda mlango akamwambia si wakati huu, labda ujaribu wakati mwingine.
Na namba 1 ni Ley Matampi, Azam FC dhidi ya Coastal Union.
Shuti ya mbali inachezwa, lakini Matampi inacheza tena, anakataa Ley Matampi. Coastal Union mchezaji mmoja yuko chini, hiyo ndio kosa kosa zile.